Thank you very much. Thank you. Nashukuru sana. Sawa sawa. You will pass my regards to your father as well, eh?
Yes.
Very good.
Anapopita, salimia rais.
With us is the jacket that we use to respond to the highway for emergencies within the communities. We expect our community members, the community health promoters that have been supported through the government will be wearing.
Since joining St. John Dolphins in 2022, she has been an active
Good morning, Paul. Congratulations. Thank you, sir. Pongezi. Pauline, good morning. How are you? Congratulations. Francis, good morning. Congratulations. Pongezi. Pongezi sana. Alex, good morning. Very good. Congratulations. Good morning. Congratulations.
And the last is Mr. Raphael Okoth.
Kwa mambo yenu ya elimu, budget ambayo mimi nitaweka sahihi hapo baada ya siku ya kesho, tumeongeza budget ya kusomesha watoto wetu kutoka bilioni 702 mpaka bilioni 784 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumeajiri walimu zaidi ya 100,000 kwa miaka 3 kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata nafasi ya kusoma. Tumejenga madarasa 23,000. Tumejenga saa hizi laboratories 1,600 katika mashule ya kule mashinani, na katika hii budget vile vile tumeongeza pesa ambayo itatusaidia kwa Higher Education Loans Board ambayo ilikuwa bilioni 15 in 2022. Mwaka huu tumeweka bilioni 56 kuhakikisha kwamba watoto wetu wa university, vijana wetu wa TVET, vijana wetu wa KMTC wanapata pesa ya kuhakikisha kwamba masomo yao haina matatizo pale shuleni. Mimi nataka niwahakikishie watoto wetu as a father and as president that we will look after you. We will make sure that we do the best so that every child in Kenya has an opportunity to live, has an opportunity to learn, have an opportunity to get quality education, to train and be the best they can be, because that is how Kenya is going to be a great country. When I had an engagement with the leadership of St. John, they told me that they have only 4 ambulances that have been registered under SHA because the other ambulances are not ready. I have instructed the Ministry of Health, because of what St. John Ambulance Kenya does, especially on matters emergency, and the training you have done for many of our young people. When I see this great congregation of young people trained on not what they can get, But what they can give. Therefore, we will also do two things for St. John. I've instructed the Ministry of Health to buy an additional 15 ambulances. Modern ambulances, and register them with St. John Ambulance and register them with SHA so that they can be covered. And all vijana wetu wa Kenya ni wa muhimu sana. Our children are a blessing to every mother, father, and family. And that is the reason why we must invest whatever resources. I am very proud that St. John is participating in one of our very critical aspects, that is saving every mother who has gone to give birth and saving every newborn child, making sure that none of them is lost. We have bought equipment for 635 hospitals around Kenya to make sure that no mother and no child is lost during childbirth. We must give every child a chance to live, and we must give every mother the opportunity to bring forth life in Kenya. And that is why progressively we have invested in universal health coverage, because it is a duty imposed on us by the Constitution of Kenya that every Kenyan is entitled to proper health care. It must be universal. It is not right, and I say this without any fear of any contradiction, it is not right that there can be citizens who cannot go to hospital. They prefer to stay at home and possibly die because they have no means to pay. It is the reason why universal health coverage, it is the reason why SHA is central to our development as a country. It gives every Kenyan an opportunity to live and to get attention, medical attention.
Kazi ambayo Mungu aliweka sababu is just as polite as it is. Tunapenda huyu kiongozi hii senator, na tunawatambua kama viongozi. Tuna MP wetu huyu DK ambaye yuko hapa pamoja na sisi. Kale ngolya ingosis kokwane president eng akwek tugul ko somok. Ingosis otinye boisietab Jehova ak kemeche keker osuldoe. Kikiyai kasit koboto governor, our former governor ne senator nguno, nekilosune Jehova kabisa amu kiyote emoni murenon ak kwai boisiet nekikitambuan for 10 years. We salute you, Mr. Mandago. I know. Mimi najua mimi naongelea sana you to death. Amache ocher kokweng'wong, tusikubali Uasin Gishu watu watoe kelele. Hatuwezi kubali kama kanisa. Kama kanisa tunasema dawe. Praise the Lord.
Tunataka watu waweze kuheshimu uongozi ambaye Mungu aliweka kila mtu kwa wakati wake. Praise the Lord. That is why this man say, I am carrying on down. Therefore, our leadership, we want to encourage you and we love you. Kimeche ochomye. Kimeche ochomye. Kimeche ochomye amu kitingenok heshima ne inegei. Kanisetab Jehova kimeche osaa. Ak ameche amwoiwok, kitinye authority nekonech Jesu. Kikase anan makikase? Amen. Ngot keng'alase tisik ak kemwa kele kimeche kouni, kowendi kounot, mawendi iman? This has to make sure that he accomplished his project on time. And I can tell you, he worked for 52 months. Yeye akamaliza kujenga ukuta ya Yerusalemu. Kwenye kitupche, I want to believe ya kwamba uongozi ile tuko nayo kutoka katika kanisa, kanisa ndio naanza uongozi, ndio watu waanze kufuata kanisa. I remember when our governor, wakati one day alikuja kwangu akaniongea, nikamwambia governor, I'm very sorry my brother. Mimi najua wewe umetupwa mara mingi kwa hii kiti ya MP. Sijui hii yenye unataka kuomba kweli utatoboa. Mageu unaanguka, unaamuka unaanguka. Sasa hii kweli yenye ya kaunti utaweza? Lakini siku moja nikatubu, tulikuwa na yeye nikamwambia, ndugu, nimetubu kwa sababu Bwana amekusaidia na umefika hapo. Si ni kweli? Leo yeye ndio governor ya Uasin Gishu na tunashukuru kwa sababu is carrying on the work of the Lord in this Uasin Gishu County. Our judge, what is our business kama kanisa? It is to pray for the leadership. It is to encourage every leader mwenye Mungu ameweza kuinua kwa wakati wake. Wacha niwaambie, tuko na enemies katika uongozi wowote. Iwe kile kizuri Mungu ameanza kufanya. They are still against the good work. Even to death. Wangali wanapigana, wangali wanakaribisha kusema hatutaki hii, hatutaki hii, tunahitaji hii. Mimi nataka kusema if God has called you, usiwahi kusikia Sanballat na Tobia. Wataanza kudiscourage the leadership ambayo Mungu amekuweka. Makanisa siku hizi unapata pia siasa imeingia huko. Kuna fujo, watu wanapigana, watu wa siasa wanapigana. Sasa unakosa kuelewa who is supposed to be the light. I want to encourage the church. The way tumekuja pamoja namna hii leo, tumekuja ili tukaweze kuonyesha umoja ya undugu ya kwenda mbinguni kwa Baba wetu wa mbinguni. Praise the Lord, the church. And if we do that, kama tukifanya hiyo, tuta influence even the political leaders. Wataanza kuheshimiana, kupendana na kufanya kazi kwa umoja. Mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba at this time tuweze kusikia sauti ya Mungu kama Nehemiah alivyosikia. There's a lot of accusation in leadership. When you do good, there are some people ambao wanahitaji, hawataki kuangalia kazi kizuri. Therefore, I want to encourage all of us, ninapomaliza mahubiri yetu ya leo, God can complete what he started. Amen. Mungu anaweza kukamilisha kile ambaye alianzisha yeye mwenyewe. Ujiulize, mimi Mungu alianza hii uongozi wangu ama mimi mwenyewe nimeanza? Viongozi ambao tuko hapa wa kanisa, the Lord is faithful, na Mungu atamaliza kazi ambaye alianza mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kumaliza ile kazi isipokuwa yeye aliyekuita yeye peke yake. Akamoja amwa kora kouni ale even our leaders kimwoe kongoi kesoiwok kito nekikotoi Jehova, kile kitu Mungu alianzisha maisha yenu, uwe kiongozi wa aina yoyote, uwe MP, uwe MCA, uwe governor, uwe senator, Mungu atamaliza kazi hiyo. Hakuna mwanadamu atamaliza. Amen. Hakuna mwanadamu atafanya nini? Atamaliza, isipokuwa Mungu mwenyewe atamaliza. Praise the Lord. Mimi nasikianga mheshimiwa wangu rafiki yangu Sudi anasemanga 2032 nitakuwa namalizia hapo. Who knows? Kama Mungu angali bado anahitaji wewe kuendelea. Na hii maendeleo mingi wewe unamwagia watu unafikiria unaenda wapi? Ama uende mapema. Ukitaka kwenda kuja nikuombee uende. Despite opposition, the wall was completed in 52 days. Despite, haijalishi kutakuwa na opposition katika serikali yetu ya Kenya, lazima miaka ambayo Mungu aliweka ya 10 years ya president wetu William Ruto amalize kwa wakati wake. Amen. Praise the Lord.